Umesema hapa ya kwamba tarehe 13 Novemba mwaka jana mtoto wa Rais Samia Abdul alikutembelea, na mara kadhaa umekuwa ukisema kwamba kuna pesa chafu. Kuja kwa Abdul, alikuja kukupa pesa kwa ajili ya ufanyie nini? Wache kuikosoa serikali, ama alikuja kama mtoto wa rais, alikuja kukuona akupe msaada ya matumizi kama Mtanzania mwenzake?
Huyu bwana mdogo, ni bwana mdogo sana. Alikuja kunihonga
Nyumbani kwako
nyumbani kwangu.
Tegeta,
Alitaka niende Masaki kwenye kuna kahoteli gani huko.
alikuita kwa simu
Nikamwambia, hakuniita kwa simu. Alitumia
vijana
watu wema.
wa chama chako.
Alitumia watu wema wa chama changu ndio. Kaambia mimi siwezi kwenda Masaki usiku kwenda kupigwa picha huko alafu nionekane nahongwa. Siwezi kwenda. Anataka kuniona aje nyumbani kwangu.
Aje nyumbani kwangu. Ana akaja nyumbani kwako.
Na akaja nyumbani kwangu, akaletwa nyumbani kwangu. Unanifahamu? Na akaniambia, nilikuwa nimemsema kipindi fulani alienda Uganda kuwakilisha nchi kwenye mazungumzo na Museveni huko.
Akakutana na Rais Museveni na picha ilionekana
Akakutana na Museveni, Museveni akatwiti, nikawa nimemlima sana kwenye mikutano ya hadhara.
kwenye Twitter.
Nilimshambulia kwenye mikutano ya hadhara. Wewe ni nani? Mtoto wa rais, hii nchi sio ya kifalme. Wewe mtoto wa malkia, hii sio wewe, mamako sio malkia. Mamako ni rais. Wewe huna nafasi yoyote serikalini. Huwezi ukatuwakilisha sisi nchi mahali popote nje ya nchi. Unanifahamu? Sasa ilianzia hapo.
Akakufuata Abdul, akakufuata Tegeta, akaja Tegeta Tundu Lissu.
Akanifuata. Wewe kwa nini unanishambulia bwana wakati unifahamu nini? Mi nahangaika tu na nini, lakini na mimi mtu mzuri naweza nikakusaidia.
Anaweza akakusaidia kwenye nini?
Hela.
Akakwambia naweza nikakupa hela.
Alisema anaweza kunisaidia.
Lakini hakukutajia neno hela Tundu Lissu.
Kaka, ukiwa na akili timamu sio lazima uambiwe mambo anayoambiwa mtoto wa miaka 5 kwamba nenda nani nitakupa pipi. Unanielewa?
Kwa hiyo mara baada ya kukwambia kwamba yeye ni mtu mzuri, ana nia ya kukusaidia na yeye anafanya tu shughuli zake kama ambavyo umesema.
Ndio nikamwambia, nilikuwa nimeambiwa wakati nawekwa sawa, nilikuwa nimeambiwa huyu anawapa watu hela. Amewapa fulani hela, mimi amenipa, nani amempa.
Hadi hao wa chama chako kuna watu walipewa,
Nilipewa listi ndefu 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 ya watu waliopewa hela.
wa wanachama na viongozi wa chama chako na viongozi wa Chadema waliopewa hela.
Unanifahamu? Nimesema nilitajiwa orodha ya watu waliopewa
Maanake umeniambia ya kwamba waliomleta ni watu wa chama chako.
watu waliopewa hela. Kwa nikamwambia,
Na wakiri kwamba wamepokea.
sijasema walikiri bwana. Watu huwa vitu vya namna hiyo, nani huwa anakiri kwamba nimehongwa?
Ukamwambia nini Abdul?
Nikamwambia wewe unataka kunisaidia mimi? Namna ya kunisaidia mimi, kamwambie mama yako afanye nini? Anipe hela zangu. Kwa sababu nadai serikali yake hela. Na kama unataka kunisaidia kweli, kamwambie anilipe. Sio hizi. Hizi ni itakuwa hongo. Kamwambia mimi nina shida ya hela kweli. Kazi inahitaji hela, hii kazi ninayoifanya. Ukinipa hela sasa hivi utakuwa unanihonga.
Na alikwambia kwamba anakupa kiwango gani?
Kwa sababu sina. Na hapa hajasema kiwango. Yep.
Akukwambia idadi. Na wewe unahisi ya kwamba pengine bei yako ingekuwa ni kwa kiwango gani Mheshimiwa Lissu?
Sasa hiyo siwezi kujua kaka. Si ningekuwa nazitaka ningeuliza eti. Ningeuliza.
Kwa hiyo baada ya kumwambia kwamba amwambie mama yake ambaye ni rais akulipe pesa zako, akasema kwamba anaenda kumwambia.
Sikutaka hata kuuliza. Niambia bana. Akasema sawa.
Akaondoka.
Na nikamwambia, ndio akawa ananiambia kwamba mama analalamika kwamba hujaandika barua.
Hujaandika barua. Ukamwambia uliandika na ukampa na nakala.
Nikamwambia nimeandika moja, nimeandika ya pili. Ya pili nimemkabidhi Mtu ambaye yuko Wizara ya Fedha aliyetumwa kuja kuniambia kuja kuangalia nadai nini.
Unadai.
Huyo bwana akaniambia, bwana, nimeambiwa niangalie madai yako, sina document yoyote. Nikaambia kaka, nilishapeleka. Akaniambia, sasa ndugu yangu, mi siwezi kwenda kumuuliza katibu mkuu Wizara ya Fedha anipe nyaraka ambazo kama angekuwa nazo pengine angenipa. Akaniambia, wewe kama unanipe tu bwana, tufupishe hii biashara.
Kwa hiyo ukamkabidhi
Ikabidi niende Ubelgiji kwa sababu hizo nyaraka zilikuwa Ubelgiji.
kwenda kumfuatia Abdul nyaraka.
Huyu wa serikali. Kwa nilivyoenda Ubelgiji, nikaenda nikatengeneza seti tatu za hizo nyaraka. Moja imebaki kule nani iko inatunzwa, mbili nikaja nazo. Kwa nikamkabidhi yule bwana wa Wizara ya Fedha moja. Nimemkabidhi mie kwa mkono wangu. Kwa nikabaki na hiyo moja ambayo sasa huyu mwanamalkia alipokuja kunisaidia, nikamwambia, wewe unasema mamako analalamika hajapata nani, chukua hii mpelekee. Hili likifanikiwa wewe utakuwa rafiki yangu. Ndivyo nilivyomwambia.
Na mara baada ya hapo hamkuwasiliana tena na Abdul?
Hatujawasiliana tena.
Na mawasiliano hayo mlikuwa mnayafanya ya moja kwa moja ama kupitia watu wake?
Nilikuwa nazungumza naye hivi, amekaa hapo, nimekaa hapo sebuleni kwangu usiku.
Walikuja usiku.
Walikuja usiku.
Walikuja peke yake?
Hakuwa peke yake, aliletwa na huyo aliyekuwa na.
Wawili.
Tulikuwa wanne. Tulikuwa watu wanne sebuleni kwangu, na nje kulikuwa na walinzi. Kwa sio kwamba sio maneno ya kutunga ambayo hayana nini, hayana watu waliokuwa wanasikiliza.
Walinzi wake. Lakini sasa wewe ni wakili senior kabisa Tundu Lissu, na watu wengi hata mara baada ya kusema maneno haya walitaka kujua ushahidi ya kwamba haya maneno unayoyasema ni kweli. Abdul mtoto wa rais alikuja nyumbani kwako, wakitaka ushahidi. Unao ushahidi Mheshimiwa Lissu? Kwa sababu this is a very serious allegation, Tundu Lissu,
Ushahidi wa aina gani?
Wa kuonyesha kwamba alikuja nyumbani kwako.
Kwa sababu sikiliza, mimi ni mwanasheria. Sheria ya ushahidi kuna kitu kinaitwa kanuni ya ushahidi bora, the best evidence rule. Shahidi bora ni yupi? Kama jambo analolitolea ushahidi ni jambo linaloonekana, shahidi bora ni yule aliyeliona. Kama ni jambo linalosikika, linalohitaji sound, shahidi bora ni yule aliyeisikia. Kama ni jambo linalohitaji kunusa, shahidi bora ni yule aliyenusa. Unanifahamu? Sasa mimi niliona, nilisikia. Unanifahamu?
Akikwambia nataka kukusaidia.
Niliona, nilisikia.
Ingawa kukwambia na aina gani ya msaada Tundu Lissu.
Kwa hiyo hayo ya nikupe shilingi ngapi, hayo ni ya kuambia nini. Kwa hiyo kama mnataka ushahidi, fuateni the best evidence rule. Ushahidi wa aliyeona na kusikia. Zaidi ya hayo, kwa vile mtasema ulikuwa peke yako.
Unajua, okay.
Si nimesema kulikuwa na mashahidi? Kulikuwa na mashahidi, sikuwa peke yangu.
Bila shaka nyumbani kwako kuna CCTV kamera.
Kwa hiyo hakuna.
Ni vigumu sasa kwa watu wengine kuamini upi
Hapana, kuna ushahidi mwingine wa ushahidi wengine waliokuwepo ambao kuna shahidi mwingine, ili maneno yako yasiwe ni ushahidi pekee.
ambao na wewe ulikuwa na ushahidi upande wa ya kutunga.
Ushahidi wako unahitaji kuwa corroborated, unahitaji
Kwa upande wako shahidi alikuwa ni nani?
sasa hiyo tutazungumza, lakini nataka nikwambie kulikuwa na ushahidi.
Upande wako shahidi alikuwa ni nani Tundu Lissu?
Siwezi nikamtaja hapa, lakini
Na upande wake shahidi alikuwa ni nani?
huyu aliyemleta.
Chama chenu mwelekeo ni upi?
Mwelekeo ni kwamba tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini kwa hili lililotokea tunachukua hatua kadhaa. Kwanza tunaenda kwa wananchi kulizungumzia hili, kwa sababu Ya Magufuli yalianza hivi hivi. Tunaenda kwenye jumuiya ya kimataifa, na uzuri kwenye hili uliona mwenyewe nafikiri mabalozi, vyama vya kimataifa, mashirika ya kimataifa ya haki za binadamu, mashirika ya ndani, watu wamepiga kelele, vyombo vya habari vya kimataifa na vya ndani vile vile. For once vyombo vyetu vya habari hivi ambavyo vimejidharaulisha kabisa katika macho ya Watanzania kwa kunyamazia mambo mabaya, this time vimeandika sana na vyombo vya kimataifa. Kwa hiyo tunachukua hiyo habari kuipeleka kila mahali ndani ya nchi na kimataifa, kwamba mara hii tusije tukanyamaza wakati mambo haya yanatengenezwa kama yalivyotengenezwa miaka ile kipindi cha 2016 na 19.
Hizi niseme tu Bwana Lissu, ni hisia zako hizi.
Yes. Sasa hiyo ni of course, unaniuliza mimi swali, ni hisia zangu.
Unasema kwamba mambo yanatengenezwa, ndio.
Unaniuliza mimi sawa sawa, ni za kwangu ndio.
Nataka niweke wazi tu.
Kwa tunakwenda kwenye nini? Tunakwenda kwa wananchi, tunakwenda kwenye jumuiya ya kimataifa, tunakwenda mahakamani vile vile.
Kwa hiyo mnakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na mnakwenda kwenye uchaguzi mkuu mwakani.
Tutaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa Absolutely, yes.
Sasa nachotaka kufahamu ni ndani ya chama nani atashika bendera yenu ya urais?
Ndio. Ni mapema kusema hilo.
Ni vizuri kuandaa mapema kama mnahisi kutakuwa na safari ndefu mbele.
Kwa uzoefu wa vyama vyetu, nikisema uzoefu wa vyama vyetu na maana uzoefu wa vyama vyetu vyote pamoja na Chama cha Mapinduzi, wagombea urais, ubunge, udiwani huwa wanapatikana mwezi kuanzia June, July. Unanifahamu? Process ya nomination obviously huwa inaanza around April hapa. Hiyo process ya utaratibu wa kuteua wagombea, mchujo na nini na nini. Kwa hiyo kwa uzoefu tu wa vyama vyetu, sisi hatujawahi kuwa na mgombea mwaka mmoja kabla ya uchaguzi. Haijawahi kutokea. Tukifanya hivyo mwaka huu itakuwa ni mara ya kwanza.